Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Ehe.
Tuanze na hiyo.
Nani? Haya, bibi hapa.
Tuanze na
Maji na madarasa.
Maji na madarasa.
Ndio.
Maji na madarasa. Madarasa yamfanyeje?
Haya huko hajakamilika.
Kwa hiyo mnataka tumalizie haya matatu haya.
Ndio.
Kumalizia tu, si ndio? Wewe hapa.
Tunaomba mtuongeze madawati.
Madawati hayatoshi.
Ndio. Ndio.
Pale mmepata 1,800,000 tunaongeza madawati, si ndio jamani? Ehe, wengine yuko wapi?
Maji.
Maji.
Ndio.
Maji yamefanyaje?
Tenki pale tenki linaweza kupasuka maji.
Tenki linataka kupasuka?
Maji ya shida.
Au tenki halina maji?
Eh.
Haya, ehe. Mrembo hapo unasemaje mama?
Maji na madawati.
Maji na madawati. Na wewe hapo mwingine? Ehe.
Naomba tumalizie madarasa.
Unaomba utumalizie madarasa. Mzazi hapo unasemaje?
Tunataka tukamilishia madarasa mengine ya kule juu.
Madarasa ya kule juu.
Ndio.
Kule kuna madarasa na kule.
Ile pale.
Na haya hapa Mnataka yote yafanane.
Ndio. Ndio.
Shule ipendeze.
Ndio.
Na yale kule. Na mkurugenzi yuko hapa anawasikiliza.
Mheshimiwa Mbunge, hapa kweli kuna shida ya maji, lakini walikuwa wanapata maji kwenye vyanzo viwili. Wanapata maji kwa mamlaka ya maji, lakini walikuwa wanalishwa na maji ya Jakaya Kikwete. Lakini kwa mwaka huu ambao tulikuwa tumeweka bajeti ya kuchimba visima 14, kuna kisima kitachimbwa Haisoja ambao ni hapa. Kwa hiyo watakula na hawa. Changamoto tulipata yule mdhabuni wetu wa kisima, lakini tunashukuru juzi tulifanya kikao ofisini na wewe mwenyewe ulikuwepo, maana alikuwepo katibu wako.
Ndio.
Tumekubaliana naye Jumanne anaenda kuchimba kwanza na Mole ambao kuna changamoto kubwa kuliko sehemu nyingine. Baada ya hapo katuambia ndani ya mwezi mmoja atamaliza visima vyote na watoto watapata maji. Kwa hiyo hilo la kwa jambo la pili, kwa mwaka huu wa fedha tulisema maboma yote yaliyoanzishwa na nguvu za wananchi lazima tuyamalizie.
Tumaliza.
Kwa hiyo na maboma haya yako kwenye kapu ya kumalizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi niwaombe tu wapokee kwanza maboma haya tutakamalizia matatu, alafu bajeti inayokuja tutawakarabatia maboma mengine yaliyobaki.
Sawa jamani.
Na swala lao la madawati nimelipokea. Juzi tumeleta hela ya madawati, tumeleta hela ya madawati. Tunajua tuna changamoto ya madawati, lakini bado tunaendelea kuleta hela, na juzi tumeleta hapa, yatapunguza makali kidogo, lakini tunatambua kuwa bado changamoto ipo, tutaendelea kuleta fedha ya nini ya madawati. Sawa sawa.
Asante. Tenki letu lile libovu halitoi maji vizuri.
Haitoi maji vizuri, tenki libovu. Mkurugenzi, unasikia huko tenki libovu?
Mheshimiwa Mbunge, nitaleta tenki. Nitaleta.
Ni tenki halina maji au tenki bovu?
Limetoboka.
Limetoboka?
Ndio.
Na dogo?
Limetoboka.
Yaani nyie mnajua mpaka tenki dogo.
Maji yanaisha mapema manake.
Nani alilitoboa lile tenki?
Lilitoboka. Litoboka lenyewe.
Yaani linaanzaje kutoboka lenyewe?
Maji yakijaa sana litaweza kutoboka. Yanajaa sana ndo yanaanza kutoka.
Sana. Mimi niseme kwa kweli kazi iliyofanyika 2020 mpaka kuelekea 25 kwa kata ya Sogea ni kazi njema. Nimshukuru mkurugenzi wangu, ni msikivu. Hapa alitupa milioni 50, hatukuwa kwenye bajeti. Ila baada ya mapambano ya shule zilizochakaa na mimi wakanigawia kidogo kwa sababu nilikuwa najenga Isoja, kwa hiyo mimi hii sosi yangu ilikuwa ni ndogo. Lakini baada ya kumtembeza na kuona alibeba ili jukumu. Hii hapo unayoona kweli ni nguvu za wazazi tumezifanya, lakini ziko kwenye bajeti kwa maana ya kuwezeka. Na niombe tu kwamba kwa kuwa amefika na madarasa anayaona, hata kama alitaka kuweka pale wanasema kadhaa, lakini atajiongeza kwa sababu mkurugenzi ni msomi wa kiwango cha juu. Lakini mbunge wangu mimi sina shaka kabisa, kwa kweli mji ni mzuri, sisi tunakuombea mbunge kila unapolala. Mimi sina mashaka kabisa kama madiwani ambao tumetoka mbali, tunaelewa shida za wanatunduma tulipokuwa na tulipo.
Mtegemea kufaulu mwakani. Wote sasa. Vijana mjiandae, kesho ni nzuri kuliko leo. Mimi kama mbunge nikishirikiana na halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, niko hapa na madiwani wengi tu. Msome kwa bidii, Huku mkimtumainia Mungu. Sisi kama wazazi huku tutatimiza wajibu wetu kuhakikisha mnapata madarasa mazuri, vitabu vya kutosha, maji yanakuwepo katika shule hizi ili msome mkiwa na amani. Nimewapenda nyinyi, mnazungumza, mnajua nyinyi mnaondoka, nyinyi si la saba bwana. Lakini mlioyasema yale yatawasaidia madarasa ya chini. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa Mungu kweli kweli, kwa sababu mngesema bwana sisi haya hayatuhusu, tunamaliza tutakwenda sekondari kufurahia magorofa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mmeamua muwasemee na wadogo wenu, sawa eh? Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri nayo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.